Inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wako wa ndani akiwa macho anakupa nguvu. Neno la Mungu linasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ni nani? Nguvu ni yule mtu wako wa ndani ambaye atakuwa yuko macho. Inategemea unamlisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Unamlisha nini mpaka yule mtu awe yuko macho? Bwana Yesu asifiwe. Maanake hata kuwa macho tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unafaa kutenda ili yule mtu wako wa ndani akakuwe alert. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu iliyoko ndani yako ndiyo ambayo itakufanya wewe kukualert vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenenda, unapofanya kazi, unapoishi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ambayo itaifanya inue mtoto wako inategemea na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wako ndani yukoje? Bwana Yesu asifiwe. Amelala ama yuko macho? Bwana Yesu asifiwe. Nimekupatia story ya kuwa nilikuwa nafanyiwa CS. Bwana Yesu asifiwe. Pale mahali nilikuwa nimelazwa, Bwana Yesu asifiwe, hakuna kitu ambacho naweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenyewe walisema nyama iko tayari. Bwana Yesu asifiwe. So unapolala wewe, mtu wako anapolala nyama iko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kuingia akakuburugua anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Akakutengeneza anavyotaka, kama wale mahali pale walipokuwa wananitengeneza wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Walinitoa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Unapolala usingizi, unatolewa neema yako, unatolewa nyota yako. Kuna vitu vitatolewa kwa maisha yako. Unaweza ukasinzia dakika moja, ukalala dakika moja, ikakugharimu mwaka mzima kuitengeneza hiyo dakika moja uliyoipoteza wakati ulipolala usingizi, wakati mtu wako wa ndani alipolala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Unapolala usingizi, mpendwa, shetani anatumia hicho kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia huo wakati ambao wewe umelegeza kamba, anautumia vizuri. Kuna kitu unaweza kupandikizwa. Baada ya kutoka CS, kulikuwa na mtu mmoja, sote yeye alitoka mbele yangu CS theater, akawa amebleed sana, anahitaji damu. Kuna mwingine akawa ana shida, the same same doctor ambaye amenifanyia mimi, the same same doctor alimfanyia huyo, akasahau mapanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kukwambia nini? Unapolala usingizi, si eti anatoa, kuna vitu anapandikiza. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kuna vitu anapandikiza ambavyo vitakukosti kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambavyo vitakutoa kwa nafasi yako kwa sababu mtu wako wa ndani amelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, tunahitaji kuwa macho. Tunahitaji kuwa macho. Mtu wetu wa ndani anahitaji kuwa macho, na ni jukumu lako wewe na mimi kumfanya akuwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna shambulizi ambazo zinakuja ambazo si za kawaida. Hebu fikiria, kuna time pengine ulikuwa uko vizuri na Mungu, na wakati huo ulipokuwa uko vizuri na Mungu unaweza hata kukemea pepo akatoka. Na kuna time pepo yule yule akuje umkemee akuingie wewe. Kwa nini? Wakati ule antena zilikuwa ziko on. Antena ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri ya kilo za kutosha. Maana leo kuna mtu anaenda kuamshwa katika usingizi. Kuna mtu anaenda kutolewa katika usingizi, na vile vilivyopandwa ukiwa unalala, Yesu anaenda kuvitoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho yako ni taa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Mithali. Mithali ni Proverbs.
Mithali 20:27 inasema, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Pumzi yako ni taa, na pumzi inakaa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ndo inapeleleza, ambayo ndo unaweza kuwa kuna mahali unataka kwenda ukasikia hapana, hii njia sitaki kuishika. Ni kwa nini? Antenna ziko on, aerial iko sawa, inakupeleka direction ambayo hutaweza kupata vile ambavyo vimetegwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine hata haujategewa. Kuna vitu vingine hata haujategewa. Acha nikwambie kitu kimoja. Bradangu na mkubwa wangu mimi alikuwa form 3 that time. Akiwa form 3 pale shuleni kwao, kuna mtu alienda tu akarusha vitu. So hakusema bradangu anamrushia bradangu, lakini kwa kuwa yeye alikuwa yuko, alipokwenda alipita navo na akagonjeka. Bwana Yesu asifiwe. So antenna zikiwa on kwako wewe, unaweza kupita hizo sehemu, ama Mungu anaweza kukuonyesha usishike njia hii, kuna maadui, shika hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu wako ndani yuko macho, na Bwana anaongea kupitia yeye, na Bwana anazungumza kupitia mtu wako wa ndani. Bwana anaongea, anakuonya kupitia mtu wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tunaenda kuzungumza kuhusu roho ya usingizi. Kuna mtu anaenda kutolewa katika usingizi. Kuna wakati umelala sana wewe, umelala. Bwana anataka uamke. Haleluya. Bwana anataka uamke kutoka kwa huo usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nilikuwa nikikaa hapa hivi wakati wa kuomba niko sawa tu, lakini wakati wa kuomba nikifunga macho hivi nimelala. Pastor akisema amen, hakuna usingizi. Lakini ndo nimelala, yani nimesimama lakini nimelala. Usingizi ule Wagiriama wanasema usingizi wa fingi fingi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule usingizi mzito huwezi kujicontrol kabisa. Yaani unatamani ufungue macho, lakini ndio umelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ameleta neno kwa wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaenda kuamshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaenda kuamshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaenda kutolewa mahali kwa kusinzia, mahali kwa kudhulumika, mahali kwa kuonewa. Maana mtu wake wa ndani alikuwa amelala, leo anaenda kuamka katika jina la Yesu. Mazingira ya mtu wako wa ndani ndiyo yanayokupa uwezo wa kubeba maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 3:16 inasema, awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanya imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yanategemea nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako kufanya kazi, hata hiyo roho yako kudunda inategemea nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako kuyaondesha yanategemea nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa kando na Mungu, basi hawezi kukuongelesha, hawezi kukuonyesha nira, hawezi kukutia nguvu kwa maisha yako. Unajikuta unadhulumiwa, unajikuta hauendi na wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna nyumba, kila nyumba, acha niseme kila nyumba huwa inafaa kutengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na Ni ya kuimarisha nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yangu mimi iwe imara, maisha yangu yawe imara, ni kuinua madhabahu kwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya watoto wangu yanategemea mimi nitakapoinua madhabahu kwa mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya madhabahu na ukaweka zamu kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumwambia mtoto, Ezra, kesho unahubiri. Kesho masaa ya saa 1 wewe unahubiri. Jeff, unaongoza ibada, unatuimbia, unafanya kila kitu. So yule mtoto anakaa the whole week akijua mimi Monday nahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba yetu mimi nahubiri. Bwana Yesu asifiwe. So kuna madhabahu ambayo unainua ndani ya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Maana anatenga muda wa kupekua, atafute neno la Mungu ambalo atalihubiri. Maanake asipohubiri, ndani atainuka. So anajitia nguvu, lazima atafute kitu cha kuhubiri, ambapo unajenga. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Nimesema unapomfunza huyu mtoto, anajua mimi kila wiki ninafaa kuimba hata kama ni chorus moja, ninafaa kuhubiri hata kama ni nini moja. Yanaendeshwa na yale madhabahu ambayo umesimamisha ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimamisha madhabahu ya kichawi, anaendelea na uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimamisha madhabahu ya roho mbaya, hiyo ndo anabeba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini simamisha madhabahu ya Mungu ndani ya nyumba yako, ndani ya maisha yako, uone kazi ya Bwana itakavyotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto, sikiliza nikwambie kitu. Ushawaiona mtoto umemlea, umemsomesha, amefika wakati wa kwenda shule, ameenda shule. Wakati wa kupata kazi hapati kazi. Wakati wa ndoa hapati mke, hapati mume. Kwa nini? Hujamuinulia madhabahu ya kwenda na majira.
Amen.
Mtu wake wa ndani amelala. Bwana Yesu asifiwe. Muamshe awe macho, anapofika wakati wa kumaliza masomo amalize, inafika wakati wa kuhitimu ahitimu, inafika wakati wa kazi apate kazi, inafika wakati wa kuolewa aolewe. Bwana Yesu asifiwe. Maroho ya kucheleweshwa kwa maisha yake utakuwa umeamua. Maana mtu wake wa ndani yuko macho, na mamake, wazazi wake wamehakikisha kuwa mtu wa ndani antena ziko on.